Na mtazamaji, maisha yetu yamebadilika katika kila njia kutokana na janga la virusi vya corona, na japo masharti na hata mikakati imetolewa, changamoto zinasalia katika kutekeleza baadhi ya mambo yanayoonekana kuwa madogo. Steve Shitera anatuarifu kuhusu hatari ambazo bado zinasalia katika majumba ya kibiashara.
This disease is not a joke. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally.
Ni kauli ya mara kwa mara kutoka kwa Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akiwataka Wakenya kuweka kila juhudi kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona. Umakini hapa unahitajika miongoni mwa wote, kwani virusi hivyo vinaweza vikatua na kutulia popote pale kwa siku kadhaa. Katika maeneo tofauti ya biashara jijini Nairobi, wamiliki na wasimamizi wameweka mikakati ya kudhibiti ugonjwa huo, lakini bado kuna pengo. Kwa mfano, walinzi hapa wanaendesha shughuli ya ukaguzi wa magari ya wageni wanaoingia katika maduka.
The only place anafaa kugusa ni boot. Wakati anafungua, anaangalia hiyo boot nini iko ndani, na akimaliza kuangalia boot, kuna sanitizer hapo, anaenda na sanitize.
Na pia wanasimamia shughuli ya kutoa tiketi za malipo ya kuegesha magari, lakini kuna changamoto wakati wa kulipa. Kwa kuwa kituo hiki kinatumika na kila mmoja, kuna hatari inayowakodolea macho.
But unfortunately, the way these things spread is very difficult to know the point of contact because we are so many people, yeah? And we don't know how many people clean their hands. We don't know how many people carry sanitizer like me inside the car. You'll go there, you put your card, you'll pick it, but there's no point of sanitization. So it's still the same point. So it narrows down to you as a person. Before you pay or you put the ticket, do you sanitize? What happens next? Before you go into the car, what do you do? So it's a lot of people being conscious about the surrounding and the environment. That's the only way you can protect yourself. But the mall, they'll do the bare minimum. The rest is about the individual.
Penye nia kwa kawaida hapakosi njia. Tayari serikali imeweka peupe mikakati ya kuzingatiwa ili kushinda vita dhidi ya COVID-19. Lililosalia ni juhudi za kipekee zako wewe na mimi. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.